Kuna wauzaji mabati lakini wajanja wote wa mjini wananunua mabati katika kiwanda cha Mabati Bora. Paua kijanja na bati zenye muonekano wa kisasa kwa bei nafuu ya kiwandani. Mabati Bora wanakupa ofa kibao, ukinunua bati pisi 80 unapata simu bure, misumari kilo 5 bure na usafiri popote pale Tanzania bure. Mabati Bora wanapatikana Tabata Matumbi mkoani Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0756337529. Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante. Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho ameweza kukisema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu mara baada ya timu ya taifa ya Tanzania kuweza kufanikiwa kufuzu michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2024, ambapo tumeshuhudia timu ya taifa ya Tanzania imeweza kucheza mechi sita katika kundi F, na katika mechi hizi sita ambazo Tanzania wameweza kucheza basi moja kwa moja zimeweza kuwafanya kuweza kutinga katika kushiriki michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2024, michuano ambayo inatarajiwa kuanza kutimua vumbi mwakani, yani mwaka 2024, ambapo tumeshuhudia Tanzania ikicheza mchezo wake wa mwisho dhidi ya Algeria, na Tanzania walikuwa wakihitaji angalau alama moja ama kupata ushindi ili kuweza kufuzu kushiriki michuano hii mikubwa ya AFCON, na hatimaye Tanzania wakaweza kutoa sare ya 0-0 dhidi ya Algeria, na Tanzania wameweza kufuzu kushiriki michuano mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2024, michuano ambayo itafanyika pale katika nchi ya Ivory Coast, ambapo Tanzania mara baada ya kutoa sare dhidi ya Algeria basi wameweza kumaliza katika nafasi ya pili katika kundi F, ambapo Tanzania wamemaliza wakiwa wamecheza mechi sita. Katika mechi sita ambazo wameweza kucheza basi Tanzania wameshinda mechi mbili, wamesare mechi mbili na kupoteza michezo miwili. Tanzania amefunga magoli matatu na yeye kuruhusu magoli manne, kwa maana kwamba goal difference ni goli moja, na Tanzania wamemaliza na alama 8 katika kundi F wakiwa nafasi ya pili, na aliyemaliza nafasi ya kwanza ni Algeria ambaye amecheza mechi sita akishinda mechi tano na kusare mechi moja, ambapo mechi hii amesare akiwa nyumbani kwake Algeria dhidi ya Tanzania, na wamemaliza na alama 16. Kwa hiyo Tanzania wamefuzu kwa mara ya tatu kushiriki michuano mikubwa ya AFCON, mashindano makubwa ya mataifa yanayotarajiwa kutimua vumbi mwezi Januari mwaka 2024. Sasa mara baada ya Tanzania kuweza kufuzu kushiriki michuano hii mikubwa ya AFCON kwa mwaka 2024, basi habari kufikie ni kwamba kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu nchini Tanzania TFF limeweza kuipongeza Tanzania kwa kwenda kushiriki michuano hii mikubwa ya AFCON. Lakini kupitia Simba Sports Club, timu ya soka ya Simba, nao pia wameweza kukiposti kikosi cha Tanzania na kuandika congratulation na kuandika pongezi nyingi kwa Taifa Stars kwa kufuzu AFCON 2023. Lakini kupitia Ali Kamwe, meneja habari wa kikosi cha Yanga, ameweza kusema Ali Abdullahi, AFCON ya tatu kwa taifa letu, hongera sana kwa players wetu, benchi la ufundi, viongozi, bila kusahau wote tuliomba dua ndefu imewezekana. Huyo ni Ali Kamwe. Lakini kupitia kwa Young Africa nao pia wameweza kuipongeza Yanga na kuandika hongera Taifa Stars kwa kufuzu AFCON. Lakini kupitia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Hassan Suluhu ameweza kupost kikosi cha Tanzania kikiwa na bendera ya Tanzania, kisha kwa chini rais huyu akaambatanisha na ujumbe unaosema hivi: Hongereni vijana wetu kwa Taifa Stars kwa kufuzu michuano ya kuwania kushiriki fainali za Kombe la Mataifa Afrika 2023 Africa Cup of Nation. Mmeandika historia, kwani hii ni mara yenu ya tatu kufuzu tangu kuanzishwa kwa mashindano haya, na watakia kila la heri. Huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwatakia kila la heri Timu ya taifa ya Tanzania kwa kuweza kufuzu hatua ya fainali michuano mikubwa ya AFCON. Angel Care Clinic ni suluhisho kwa wababa, wa mama na watoto. Angel Care Clinic wanatoa huduma ya kutibu magonjwa ya nguvu za kiume, presha, uzito uliopitiliza, PID, kitambi, bawasili na kisukari. Angel Care Clinic wapo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kupiga simu namba 076 12 44 99.